Kutokana na matamshi ya Rais wa Marekani Donald Trump ya kuacha kutoa misaada ya kigeni, wakati huu nchi za NATO zinaanza taratibu kuachana na Ukraine. Nchi za NATO zinaanza kuiacha Ukraine, lakini moja kati ya eneo ni katika mafunzo kwa madaktari wa Ukraine na ni kufuatia agizo lililotolewa na Donald Trump. Moja kati ya mataifa ambayo yalikuwa yakitoa mafunzo kwa madaktari wa Kiukraine ni pamoja na Latvia. Wakati huu Latvia, moja kati ya wanachama wa NATO, imesitisha mpango wa mafunzo kwa madaktari wa Ukraine baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kusitisha msaada wa Marekani kwa mataifa ya kigeni. Moja kati ya maagizo ya kwanza ya Trump baada ya kuapishwa kwake wiki iliyopita ilizua ufadhili mwingi uliotolewa na Washington kwa nchi zingine kwa miezi mitatu ikisubiri ukaguzi wa kina wa matumizi. USAID, shirika linalokuza maslahi ya Marekani nje ya mipaka kupitia kile kinachoitwa maendeleo ya kibinadamu, ambalo lilitumia zaidi ya dola bilioni 60 kwa mwaka 2023 pekee, limeathiriwa kwa kiasi kikubwa. Stella Lapina, mwenyekiti wa bodi ya kituo cha kitaifa cha urekebishaji Vivery, aliambia chombo cha habari cha LALV siku ya Jumanne kwamba kutokana na agizo ambalo limesababisha kusimamishwa kwa programu za msaada wa kigeni za Marekani kwa siku 90, tunazuia kwa muda mafunzo ya wataalamu wa Kiukraine. Mpango huo unaofadhiliwa na Marekani ulikuwa ukiendelea Vivery katika mji wa mapumziko wa Jurmala tangu mwaka 2014 wakati mapigano yalipoanza huko Donbas na kuruhusu madaktari 187 wa Ukraine kuboresha ujuzi wao katika kuwatibu wanajeshi waliojeruhiwa, kulingana na kituo hicho na taarifa ambazo wamezitoa. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump, moja kati ya maeneo ambayo anayatazama wakati huu ni kutetea zaidi ya dola trilioni 6 ambazo zimekuwa zikitolewa kwa mataifa mbalimbali kwa ajili ya misaada ya kigeni, na kutokana na deni kubwa lililopo nchini Marekani la zaidi ya dola trilioni 36, mpango wa rais wa sasa wa Marekani ni kurekebisha deni hilo na kulipunguza taratibu. Hii ni moja kati ya hoja muhimu ambayo Bwana Donald Trump anaizingatia katika kipindi hiki. Marekani imekuwa na deni kubwa ambalo limeachwa na mtangulizi wa Donald Trump, rais aliondoka mamlakani, Rais Joe Biden, na wakati huu deni hilo linadaiwa kwamba ni zaidi ya trilioni 36, deni ambalo kwa mujibu wa wanauchumi ni deni kubwa sana kwa taifa hilo la Marekani. Pesa zilizotolewa na Washington zilitumika kulipia gharama za usafiri na malazi ya washirika na kulipa mishahara ya wataalamu wa Latvia waliokuwa wakitoa mafunzo. Timu ya Trump imesimamisha kazi kwa wafanyakazi wa USAID, lakini pia taarifa iliyotolewa ni kwamba wanasisitiza na kutathmini sana usaidizi wa Marekani na wanatarajia kufanya uwezekano wa kuendeleza ushirikiano huo baada ya mapumziko hayo ya siku 90. Wanaendelea kufuatilia hali hiyo na watafanya kila linalowezekana kutatua changamoto hiyo, kwa sababu lengo lao sio tu kutoa usaidizi wa kitaalamu, lakini pia kuwasaidia wa Ukraine. Lakini msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova ni kama vile alikejeli NATO ambayo kama mataifa mengine wakati huu ni kama vile imetengwa na inaendeshwa na Marekani. Maria Zakharova anasema kwamba Marekani inaiendesha NATO itakavyo, na katika kipindi hiki mataifa ya NATO ni kama vile yanaaibika, kwani kwa mfano Latvia ambayo kama mataifa mengine ya Baltic imekuwa ikiunga mkono sana Kiev wakati wa mzozo wake wa Moscow kwa kutokuwa tayari kuisaidia Ukraine bila ufadhili wa Marekani. Kuna neno linaloanza la herufi mimi kwenye ncha ya ulimi wangu. Lo, nilikumbuka uadilifu, Zakharova aliandika kwenye chapisho kwenye Telegram. Swali kwa serikali ya Latvia, je, ilipata uhuru kutoka kwa USSR au ilianguka utumwani? Aliuliza. Kulingana na Kiev, Latvia imeipatia Ukraine zaidi ya euro milioni 501 sawa na dola milioni 522 kama msaada wa kijeshi tangu kuongezeka kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Moscow imeshutumu mara kwa mara mamlaka za Latvia kwa kuunga mkono Kiev, huku Zakharova akisema mwaka uliopita kwamba Riga inaongeza mafuta kwa makusudi motoni na kuchochea uhasama wa kijiografia, alimalizia Maria Zakharova. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Si mataifa ya Afrika tu, hata NATO imetengwa na Marekani, na Marekani wakati huu inaonekana ndiye mtawala anayeweza kufanya lolote kutokana alikuwa mtoaji wa fedha, na wakati huu Trump amesitisha utoaji wa fedha ulimwenguni kote.
Anahitaji kutengeneza uchumi wake. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.